Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana. Tunaomba uwakaribishe marafiki wote ulionao. Tunaomba pia ushare kwenye Facebook yako. Mungu akubariki. Asante sana kwa kujiunga nasi leo. Tunawapenda kama tulivyosema, tumerudi tena Facebook. Tunaomba uwakaribishe marafiki zako wote, tunakuomba sana, na usiache kushare kwenye Facebook yako. Please, please, please. Share kwenye Facebook yako. Mungu akubariki sana. Hebu tuwasubiri tena wengine waweze kujiunga, alafu tuanze. Tunakwenda kuzungumzia kasheshe za mchumba, ndoa, ndugu wa mke au mume na mambo ya namna hiyo.
Twapenda
Karibu sana, karibisha marafiki, karibisha waliooa, waliochumbiwa, wanaotafuta kuchumbiwa au kuchumbia.
mpenzi
Karibisha kila mtu, karibisha sana. Asante sana. Share kwenye Facebook yako. Thank you again for joining us. Thank you for joining us. Asante kujiunga na sisi. Karibu sana.
Nakupenda, kifo tu kitutenganishe. Nisamehe nikikukosea, unisamehe, nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe. Ninaomba nisamehe mpenzi, asante kwa kunichagua niwe wako, asante. Umetimiza ahadi ya ndoa, asante. Nitajitahidi niwe mwaminifu, asante. Asante mpenzi wangu, asante.
Asante kwa kujiunga, asante sana kwa kujiunga, asante sana. Tunawashukuru kweli kwa kujiunga. Mungu awabariki sana. Kama tulivyosema, tunarudi tena Facebook Live na tunamshukuru Mungu sana. Tunaomba ukaribishe marafiki zako wote, halafu tunaomba ushare kwenye Facebook yako. Please share kwenye Facebook yako, share, share, share. Yaani hiyo ni zawadi kubwa unatupa, na unajua tunaangalia walioshare ni akina nani. Tunabarikiwa sana tukiona umeshare, tunatiwa moyo, unatutia moyo. Hii kazi sio rahisi, lakini ninyi mnavyotutia moyo tunajisikia kuja tena na kufundisha na kufundisha, kwa sababu mnatutia moyo. Kwa hiyo tunaomba ujitahidi uweze kushare. Tunaona wanaoshare tunafurahi sana. Mungu akubariki. Share, alafu usiache kukaribisha marafiki, hilo ni la muhimu kweli. Karibisha yoyote unayemjua, anachumbia, anachumbiwa, anaolewa, anaoa, anapitia za kupitia kwenye familia yake au kwenye ndoa, ndugu au kweni, chochote kile. Karibisha marafiki, karibisha marafiki. Mungu akubariki sana, tunawapenda. Tunakaribia kuanza, tunashukuru sana kwa kujiunga nasi. Usisahau kushare.
Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda, nimekuchagua uwe wangu, nakupenda, kifo tu kitutenganishe, nisamehe, nikikukosea unisamehe, nisamehe, nisamehe, nisamehe mpenzi, nisamehe, mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe, ninaomba nisamehe mpenzi, asante kwa kunichagua niwe wako, asante, umetimiza ahadi ya ndoa, asante, nitajitahidi niwe mwaminifu, asante, asante mpenzi wangu, asante.
Mungu awabariki sana. Ngoja tutakwenda kuanza sasa, na nimkaribishe mke wangu apate kuwasalimia na kuwasemesha kidogo, alafu tuweze kuendelea. Karibu mama.
Amen, amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watoto wa Mungu, mpendwao na Mungu. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ya huduma ambayo imeiweka ndani yetu, ambayo imekubalika na ninyi na pia mmeipenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wenu anayeangalia kipindi hiki, ukiwa nchi yoyote ulioko, ujue kwamba tunathamini maisha yako na pia huwa tunawaombea. Huwa tunawaombea kwa sababu tunaamini ya kwamba huduma tunayoitoa katika Bwana inapaswa iwafikie wale wenye uhitaji. Na kwa sababu kama nilivyofundisha jana kwamba kila mwanadamu ni solver wa problem fulani. Kila mwanadamu ameumbwa ili kusolve tatizo fulani. Kwa hiyo kuna wale ambao tumeitwa kusolve maswali yao. Na ili jambo la kusolve is very powerful. Daktari ameitwa ili kusolve magonjwa. Lawyer ameitwa ili kusolve cases. Pastor ameitwa ili kusolve pastor is little deeper cause ameitwa ili mwanadamu amfanye mwanadamu asiende kuzimu. Lakini hapo kuna vipengele vingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa umeitwa na unajua umeitwa specific kwa kitu gani, unajikuta kwamba huingii kwenye line ya mtu mwingine. Ni ajabu ya kwamba Mungu alipotuumba alitupa macho, na macho kazi yake ni kuona, sio kusikia. Alafu akatupa masikio, masikio kazi yake sio kuona. Alafu akatupa mdomo, mdomo kazi yake sio kusikia. Kwa hiyo tunapokuwa tunajua Bwana ametuitia nini, wewe kama ni sikio kaa kwenye sikio, kama ni jicho kaa kwenye jicho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawapenda na tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kutusaidia leo kuweza ku communicate na nyinyi na kutiana moyo katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Not necessary to teach you about marriage, kwa sababu ndani ya ndoa hakuna vitu vipya. Ni kukumbushana, tunakumbushana. Bwana asifiwe sana. Tunakumbushana vitu mbalimbali ambavyo tunapaswa kuvijua, na wakati mwingine tunavijua lakini vimelegea. Kwa hiyo tunakumbushana ili tena viwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakwenda kuwatia moyo watu katika ndoa zao. Wakati tunaitia moyo ndoa yako, na sisi tunajitia moyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wote ni wanadamu, na ndio maana Mungu ni wa ajabu sana. Mtumishi wa Mungu akisimama kufundisha, hata mtu mwingine akiwa ni mtumishi wa Mungu bado anajifunza mengi kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo na sisi tunapokuja kwenu na kuongea na nyinyi kuhusu ndoa, naamini ya kwamba tunapoendelea kufundishana na sisi tunajikumbusha vile ambavyo tunaweza kuwa tumesahau, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, anajua kutukumbusha. Bwana asifiwe. Anajua kuvivuta vile vitu katika moyo wa Mungu kuleta kwenye mioyo yetu. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Niko na Pastor Donis. Actually namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Alikuwa yuko so busy, lakini tumefeel mioyoni mwetu very strongly turudi kwenye Facebook Live, kwa sababu kumekuwa na watu wengi sana wanatuandikia, wengi mno kutoka kwenye nchi mbalimbali wanatuandikia, please jamani mrudi, mlikuwa mnatutia moyo Lakini na nyinyi mlikuwa mnatutia moyo pia. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawapenda, endeleeni kutuombea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yetu. Pastor anakuja, alikuwa ameenda upstairs mara moja, lakini he's coming. Hallelujah, tuko ready to do the will of God. This morning I was praying na Bwana akanitia moyo akasema kwamba yani ndio kama mnaanza utumishi. Hallelujah. Ni kama yani nimewatia nguvu tena, kwa maana nyingine nimewaweka mafuta tena, au ni gari ambayo ilikuwa inapungua mafuta, Mungu ameiweka mafuta kwa upya ili iweze kufanya kazi kwa nguvu. Hallelujah. Kwa sababu tunahitaji the end anointing.
Ndio.
Unajua pastor, kwenye mambo ya Mungu na kwenye mambo ya ndoa, you can start well.
Ndio.
Unaweza ukaanza vizuri na katikati yako, katikati ya safari yako ikawa nzuri, lakini mwisho wako ukawa mbaya.
Ndio. Kabisa.
Na Biblia inasema kwamba Mungu anaangalia mwisho wako.
Ndio.
Amazing, and I don't know why. Mungu ana tabia ya kuangalia mwisho wako, kwa sababu anasema kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Ndio.
Wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio wataokoka. Kwa hiyo wokovu uliokuwa nao sasa hivi sio lazima uhesabu kwamba utaingia mbinguni, lakini unapoendelea, haleluya, ukiokoka, Biblia inasema kwamba ukivumilia mpaka mwisho.
Kabisa.
Kwa hiyo hata ndoa zetu unapovumilia mpaka mwisho ndipo ambapo ndoa yako inaendelea kujenga wengine. Mungu awabariki sana.
Amazing. And I don't know what
Tunawapenda sana na tunaamini Bwana atakwenda kusema na sisi. Pastor amerudi. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hallelujah, hallelujah. Glory to God.
Tunashukuru sana. Tuko Facebook Live na kuna watu wanatupigia simu hapa.
Yes, God.
Mungu awabariki. Tuko Facebook Live.
Mungu akubariki. Da Feza, tuko Facebook Live.
Tuko Facebook Live. Tunakupenda dada Feza.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Tuko Facebook Live.
Thank you, Jesus.
Tunawashukuru sana sana kwa kujiunga na sisi.
Yes.
Kama nilivyoomba, naomba tena ushare Facebook Live yetu. Share kwenye Facebook Live ya kwako. Kama unaweza kufanya Facebook Live ya kwako, kuna namna fulani siwezi kuelezea vizuri, unaweza kufanya kwako ikaonekana live pia.
Yes.
Lakini share na ukaribishe marafiki. Tunataka kuzungumza mambo machache kuhusu mchumba, halafu ndoa, halafu ndugu wa ukweni, ukweni kwako, kasheshe zinazotokeaga. Jana ujuzi nimeangalia kuna utaratibu wameanzisha makanisa mengine wanafanya kiapo cha uchumba.
Oh, really?
Hii kabisa.
Wow.
Nimeona kwenye kanisa wanafanya kiapo cha uchumba, wanavalishana pete ya uchumba, halafu maneno niliyoyasikia nikashangaa sana. Wanasema wewe ndio utakayenioa. Wanapeana ahadi na kuahidi utanioa. Nikasema hiyo ni kali sana, kwa sababu kuna uzuri wake wa kufanya hivyo, lakini pia kuna ubaya wake wa kufanya hivyo.
Wow.
Uchumba kwanza una hatua. Hatua za uchumba kwa ajili ya nchi na nchi na kabila na kabila, culture na culture,
Utamaduni.
utamaduni, kwa ajili ya utamaduni na namna tu ya tulivyokuzwa na familia zilivyo. Ni kwamba ni muhimu sana kujua vile ambavyo utaratibu uko katika familia yako. Nachotaka kusema ni kwamba ukianza kupeana ahadi kwamba utanioa, unaweza ukaisha kulazimishwa au kujilazimisha kuoana au kumuoa mtu ambaye ulimpa ahadi ya uchumba na wakati sio. Tena mnaipigia kanisani kabisa, mnaahidiana kanisani utanioa madhabahuni. Hiyo naiogopa sana, kwa sababu wewe ukiwa shahidi na mimi nikiwa shahidi, jamani, kuna watu tulichumbia watu kadhaa kabla hujafikia mahali ukasema sasa hapa nimefika.
Ni kweli.
Sasa hebu imagine kama kila uliyemchumbia ulikuwa unapiga naye ahadi kanisani, si utatangazwa kanisani wewe ni mwongo?
Ni kweli.
Kwa sababu unafanya ahadi mbele ya kanisa, mbele za watu, vikishindikana ukamuacha wewe ukashindwa kuoana, utajulikana wewe ni mtu mbaya kanisa zima, jamii nzima itakuwa na wewe ni mtu mbaya. Kumbe Bwana hakuwa amelipitisha. Kwa hiyo kama kuna uhakika kwamba huyu ndiye mume ambaye Bwana amekupa, kama una uhakika, narudia tena, kama una uhakika, basi ni salama kabisa kufanya jambo hilo. Lakini kama unajua huna uhakika kabisa, bado naomba Mungu, sijui, lakini mimi kwa ushauri wangu nikiangalia maandiko hakuna mstari na upata kumpa ahadi mchumba. Naona tu mistari ambayo inaweka kwenye ndoa. Kwa hiyo hilo labda niishie hapa. Sasa hatua chache za muhimu sana za kuzingatia kwenye ndoa, kwenye uchumba. Hebu tuombe kwanza, tuende vizuri.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao wamejiunga nasi leo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Mtakatifu, kwa sababu maneno haya tunayozungumza leo ni kwa ajili ya kulijenga kanisa lako, ni kwa ajili ya kuwalinda watoto wako, ni kwa ajili ya kuwapa hekima na elimu, ufahamu watoto wako Bwana, ili shetani asipate kutuangusha for lack of knowledge, for lack of knowledge.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Asante. Asante Mwokozi. Asante Mtakatifu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh God, the Bible says, my people are destroyed for lack of knowledge.
Asante Mwokozi. Ndio. Ndio mfalme.
Watu wangu wapotea kwa kukosa knowledge.
Ndio.
Knowledge, Ufahamu.
Ndio.
Mungu wetu mwema, tujaze ufahamu katika eneo hili, kwa kuwa kanisa linasimamishwa na ndoa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kanisa linasimamishwa na ndoa. Ndoa zinapokuwa mbovu, kanisa linapata shida. Ndoa zinapokuwa na afya, kanisa lina afya njema.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu.
Ndiyo Mtakatifu, sema nasi Bwana.
Sema nasi, sema na ndugu zetu ambao wameingia Facebook Live kuyasikia mafundisho haya.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waponye waliochumbiwa na waliochumbia wasiofaa, wasiokuwa wenyewe, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, neema yako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, watunze kwa jina la Yesu, neema yako Bwana.
Walinde waliochumbiana ambao wanapaswa kuoana kwa jina la Yesu Kristo. Karibu again katikati yetu Bwana. Sema nasi leo. In Jesus name we pray.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Asanteni sana kwa kujiunga nasi again.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana sana sana.
Ndiyo Bwana.
Ninataka kusema haya machache kwamba usiache kukaribisha marafiki zako, usiache kushare kwenye Facebook. Hayo ni mambo tunawapenda kuwaomba, maana mnatusaidia sana unaposhare kwenye Facebook, unapokaribisha marafiki, inatia moyo sana. Mungu awabariki sana.
Ndiyo Bwana.
Kwa hiyo hatua ya kwanza katika uchumba, lazima kwanza mfahamiane na unayemchumbia au unayechumbiwa naye. Sasa kuna wengi huwa tunaingia kwenye mtego au wanaingia kwenye mtego. Niseme hivyo, niseme wanaingia kwenye mtego, maana nina uhakika ninachokisema. Wanaingia kwenye mtego wa kuanza mapenzi ya kulala pamoja wakati wa uchumba. Halafu tunapokea simu za watu wana machungu kwa sababu mvulana alimtafuta namna ya kumwambia msichana mpaka akalala naye, halafu baada ya kulala naye akapotea. Yaani watoto wa kike wanangu hao kwa kike wana, Mungu awalinde, Mungu awapiganie, Mungu awashike. Lakini ni kitu nakiogopa sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo pata nafasi mpate nafasi muda wa kutosha wa kuchumbiana. Kuna maswali mbalimbali. Unaweza kuuliza swali ukitaka, tutakuwa tutaangalia kama utakuwa umeweza kuangalia swali. Tutaangalia. Lakini kuna watu huwa wanauliza ni muda gani mzuri wa kuchumbiana. Mimi kwa uzoefu wangu naweza nikasema at least mwaka mmoja. Mimi kwa uzoefu wangu mwaka mmoja, yani ikiwa kidogo mwaka mmoja. Lakini pia usiwe uchumba wa miaka mingi. Kuna wengine wanachumbia na miaka 5. Ni hatari pia hiyo kuchumbia na muda mrefu sana. Lakini kama unasikia moyoni kwamba bado, moyoni mwako unasikia bado unataka kuendelea kwanza kumchunguza mtu, then that's okay. The bottom line, yani mstari wa mwisho ni kwamba uweze kuoa au kuolewa na yule ambaye unasikia moyoni mwako huyu ndiye.
Ndiyo.
Hizo ni hatua za muhimu sana. Wakati wa uchumba huo lazima pia muwe mnajitahidi kuwa mnapata muda wa kuombea uchumba wenu. Kwa nini? Kwa sababu mnapochumbiana unaweza ukajikuta kwamba umeingia mahali ambapo huna uhakika napo, lakini maombi yakakuepusha.
Ni kweli.
Maombi yakakuepusha na kasheshe ambazo zinaweza zikajitokeza ndani ya uchumba.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kuacha kuomba na kurelax. Unajua tunapokuwa tumechumbia au tumechumbiwa, yani unaona kabisa unapendwa, unaletewa sijui soda, sio soda of course, unapewa sijui pete ya namna gani, unapewa sijui gari. Kuna mwingine akichumbiwa tu anapewa na gari. Imagine, ni mtego kweli huo, umepewa gari. Sasa kuna vitu ambavyo hata ukipewa vya kukuloga, ukishikilia maombi, ukishikilia kumlilia Mungu, atakuepusha.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Hakuna kitu kinatia uchungu kama ndoa kuvunjika, halafu waliooana bado ni vijana.
Ni kweli.
Inabidi tena utafute kuoa mwingine. Biblia mimi nayoisoma bado napata shida kuona kwamba unaweza ukaoa mke wa pili, umemwacha wa kwanza, ukaoa mke wa pili, ukamwacha wa pili, ukaoa mke wa tatu. Bado najifunza kuona linawezekanaje. Nimeona wazee wetu nao waheshimu wamefika mahali wanaangalia kwanza mazingira ya ndoa iliyovunjika, wanaangalia matatizo, wanaangalia vitu mbalimbali. Kama kanisa wanatoa kibali mtu kuoa au kuolewa tena. Sasa Biblia inasema kwamba mlichokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, mnachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa.
Mm.
Yawezekana huo ni mstari ambao unatumika kama kanisa, as a body of Christ, kama authority, kama mamlaka ya imani, kwamba labda wanatumia mstari huo, lakini bado wanajifunza, bado wanajifunza. Kwa hiyo kabla kukimbilia huko, nishikilie tu hapa kwamba bidii ya muhimu sana, ya muhimu sana ni kuweza kukazana na swala la kuomba Mungu ili tuweze kuishia mahali ambapo unaoa au unaolewa na mtu ambaye Bwana hakika amekuletea.
Amen.
Maelezo marefu sana hayo.
Amen. Amen.
Hatua ya sehemu ya pili,
Mm.
unapokuwa katika uchumba halafu mambo yanaharibika na unajua uliomba Mungu, usibebe machungu ya muda mrefu.
Mm.
Hata kama ulidanganywa, mshukuru Mungu. Biblia inasema hivi, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake.
Ni kweli.
Wakati mwingine kuna vitu huwa vinavunjika, maana mbingu zimeingilia kati.
Mm.
Ninajua kuna watu kadhaa, sio everybody, but kuna watu ambao wamechaguliwa na Bwana na Mungu ananiogopesha sana. Yaani huwa anashughulika na maisha yao kiasi ambacho ukikosea anaingilia kati, anapasua mambo.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ukikosea njia anaingilia kati, anageuza.
Jesus.
Yaani nimeshangaa sana Mungu ambavyo kuna wengine they are so special. Inawezekana wengine labda ni watumishi wa Mungu ambao Bwana ameshawawekea mbegu, ameshawajaza, ameshawashika, ameshawachagua.
Jesus. Hallelujah. My God.
Kwa hiyo kama wewe unaangukia kwenye mazingira hayo, praise the name of the Lord.
Mm.
Blessed be the name of the Lord.
Ndio.
Lakini ni muhimu sana kuwa mtu ambaye unajua kumshukuru Mungu na kuacha uchungu uondoke na kumove on, kuendelea kuwa mwangalifu. Lakini kweli kibinadamu ukiachwa na uliyempenda sana, halafu kuna wengine huwa tuna invest.
Mm.
Imagine, nimeona kuna watu wengine katika uchumba wanaanza kujenga na nyumba, wananunua nyumba, wananunua si kitu fulani pamoja, viwanja pamoja.
Viwanja.
Nimeona kwa macho yangu nimeshuhudia wengine walinunua viwanja pamoja, alafu mambo hayakwenda vizuri, alafu ikawa shida. Mimi nafikiri kuna investment zingine, kama nasema ukweli, usiingie kwenye investment yoyote kwa wakati wa uchumba.
Ukiwa mchumba msifanye. Mm.
Usiwekeze, msiwekeze pamoja wakati mnachumbiana, unless Mungu amewaruhusu.
Ni kweli. Bwana amesema. Mm.
Yaani mimi mtu akiniambia nilikuwa naomba, nimemwambia Bwana na nimeshaelewana na Mungu, tumekubaliana na Mungu, ukiniambia hivyo, mimi ni nani nikuzuie? Ila ukija kuniuliza mimi, hujamwambia Mungu, kaniuliza mimi nasemaje, mimi nitakwambia ninavyoona. Lakini ukiniambia Mungu umeshaelewana naye, nina amani kabisa na kuacha move on, uendelea mbele, Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana usifanye, usiinvest, usiwekeze wakati wa uchumba.
Ndio.
Karibisha marafiki zako sasa, karibisha marafiki zako alafu share kwenye Facebook haya mambo. Kuna watu unawajua wameanza kuwekeza, wameanza kuinvest na wakati wanachumbiana, wanahitaji kuyasikia haya. Kuna wengine wewe karibisha na ushare kwenye Facebook yako watu wayasikia haya mafundisho, ni ya muhimu sana sana. Haleluya. Haya, unataka kusema kitu mama?
Nataka kuongezea hapo pasta.
Go ahead.
Unajua miaka inavyozidi kwenda ndivyo genuinity ya watu inavyozidi kupungua.
Ndio kabisa
Mtoto mdogo ana asilimia kubwa ya kuwa genuine, lakini akiendelea kuishi akadanganywa danganywa, anafikia kipindi ambapo anashindwa kuwaamini watu wengine kwa sababu tayari alipokuwa genuine wengine hawakuwa genuine.
kabisa. Jesus.
Kwa hiyo umri unapozidi kuendelea ndivyo genuinity ya mtu kama hata kuwa mwangalifu inazidi kupotea. Kwa hiyo tunajikuta hata tunapokuwa tunachumbiana tuna miaka 30 tumeshagonga vitu vingi sana. Kwa hiyo tunapokuja kuchumbiana na kuambiana kwamba nakupenda, wewe unaambiwa unapendwa, lazima Mungu akupe neema ya kuona is this thing genuine? Ukiona the genuinity na ina connection na Mungu, then you can invest. Lakini kuna vitu ambavyo you have to be careful to invest, kwa sababu
Investment.
the investment unaifanya ndio itachukua muda mrefu wewe kuponywa moyo wako.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na hapa pasta tunaongea tu kuhusu investment ya mali, hatujaongea kuhusu investment ya time.
Ndio. Unaona?
You can invest a lot of time with somebody, ukija kujua kama nakudanganya, unawishi hata kwa nini hata niliinvest my time.
Alafu inachosha unapo invest muda kumchumbia au kuchumbiwa na mtu miaka 2, tena kuna wengine anakushikizia miaka 2, miaka 3 anakushikizia, alafu eti umeshakaa miaka 3 unamsubiri, alafu anakupindulia kibao.
Aha. Hiyo.
Jamani, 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 jamani.
Alafu generation tunaoishi nao sasa hivi, I have a lot of sisters ambao wanaongea na mimi yani privately, ambao wanapendwa kwa ajili ya mali zao.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Wanaume wengi sasa hivi, yani wanawake wanakuwa kama vitega uchumi.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Kwa hiyo mtu yoyote mwanaume anapokuja kukuambia anakupenda na kufuata, somehow you have to know yeye ana nini kwa this generation.
Hey. Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu mara nyingi akikukuta huko na mali, akikukuta huko na vitu, akikukuta huko na education, anajikuta ana falling in love with your things, not falling in love with you.
Ha.
Kwa sababu maisha yamekuwa magumu kiasi ambacho sasa hivi motives za watu za kuoa sio tena love.
Ha.
It's about things, mali, wealthy, what do you have? You know what I have. To work it together is about goals.
Tena miaka hii inazidi kuwa mbaya zaidi. It's all about pesa, yani ni mafanikio. Yani mtu anataka
Kwa hiyo ni rahisi pasa kujikuta kwamba hakuna genuinity pale, hakuna kweli.
Mungu atusaidie sana.
Na ndoa yoyote ambayo inaunganishwa na wealthy, utajiri, ukipasuka na ile ndoa inakufa.
Utajiri. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na sisemi kwamba tuwe maskini, lakini nasema kwamba wealth isiwe the center of your marriage.
Ndio. Ndio. Come on.
Utajiri usiwe center ya marriage yako. Kwa sababu for real, ngoja nisiende huko sana. Kuna vitu ambavyo mimi binafsi nilikuwa natamani kuviongelea leo. Pastor nimeona amegusa watu kabla hawajaolewa, maamuzi na nini, lakini mimi nilitaka kugusa unapokuwa umeolewa na hauwezi kutoka kwenye ndoa, na ndani ya ndoa kuna machungu, ndani ya ndoa kuna hali sio nzuri, una nyumba kubwa lakini unatamani kukimbia. Nataka kuongelea hiyo hali hiyo. Je, uondoke ndani ya ndoa? Una deal vipi na hiyo situation? Hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikiongelee. Lakini kabla sijakiongelea hiko, kuna point nimeziweka. Ndoa yoyote inaanza kupitia kwenye magumu kunapotokea machungu au kunapotokea moyo kuumizwa. Labda mmeumizana moyo, labda vile ambavyo haukutegemea mume wako atafanya, amefanya. Kwa hiyo moyo wako ukaumia. Labda expectations ulizonazo, kwa sababu let me tell you something, hakuna love isiyokuwa na expectations.
Kabisa. Hakuna upendo usiokuwa na mategemeo.
Exactly. Hauwezi kutoa moyo wako ukampenda mtu alafu usiwe na mategemeo.
Kabisa.
Hata Mungu anapokuwa anakupa anategemea umpe something.
Come on.
Ndio maana hauwezi kumwacha mtoto wako uliyemzaa unayempenda afanye fanye vitu visivyoeleweka, utamstopisha. Kwa nini? You don't expect mtoto wako kufanya hivyo anavyovifanya. Kwa hiyo na sisi tunapoolewa kwenye ndoa tunakuwa na expectations. Sasa kwa sababu wote ni wanadamu, hakuna mtu ambaye aliye perfect.
Ndio.
Tunajikuta zile expectations zinaanza kupungua kutokana na ambayo mwenzio anafanya.
Ndio. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maturity, ukuaji ni pale ambapo you can handle kile ambacho umeexpect hakikuwa vile, lakini you can handle it.
Ndio. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu life inatuhandle vitu vingi sana.
Kabisa.
Life inatuhandle accidents za magari. We drive our cars, then you hit somewhere, accident inatokea, gari unaitupa. Hivyo ni vitu ambavyo maisha yanakuhandle.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya marriage yako kuna vitu vitakuwa vinatokea ambavyo vitakuwa vinaleta uchungu little by little. How are you dealing with the hearts ndani ya marriage?
Okay. Kwa hiyo tumeingia kwenye ndoa sasa. Na tunaangalia kasheshe Za ndani ya ndoa.
Mm-hmm.
Siku nyingine tutarudi huko. Usiache kukaribisha marafiki zako na usiache kushare kwenye Facebook wewe ulioingia sasa hivi. Tunaona ni support kubwa sana unapoweza kushare kwenye Facebook yako, unapoweza kukaribisha marafiki, inatutia moyo sana.
Amen.
Ndani ya ndoa kama mama alivyosema, kuna vitu ambavyo unaingia kwenye ndoa ukiwa unavitegemea, na unapofika mahali huvioni hivyo vitu, kuna maswali yanaanza kutokea.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa pale alipoishia mama, ngoja niguse tu mambo machache haya.
Ndio.
Kuna vitu unaingia kwenye ndoa unavitegemea, lakini kwa sababu umemuoa mwanadamu na kwa sababu na wewe ni mwanadamu umeoa, umeolewa au umeoa, huwezi kujiambia kwamba ulivyovitegemea lazima vitokee, kwa sababu maisha huwa yanabadilika, mambo huwa yanabadilika, na tunaweza tukakaa hapo muda mrefu kuangalia hiki na kile, lakini muda kwa sababu hautoshi, tunataka tuguse vile kasheshe zile ambazo ni obvious.
Mm-hmm. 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 Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Obvious.
Ndio.
Ndani ya ndoa hutakuta ndoa hata moja kwamba mnavyoanza na raha za mapenzi za ndani ya ndoa ya mwanzoni na kila kitu mwanzoni, na eti mtaendelea hivyo hivyo mnavyofikia miaka 5, miaka 7, wengine miezi 6 tu kitu imekatika, wengine mwaka mmoja tu vitu vinaanza kuwa vya tofauti.
Mm.
Kuna mazoea ambayo kibinadamu, yani huu ni ubinadamu. Kuna mazoea huwa yanaingia, unamzoea mwenzako, natumia mwenzako kumaanisha kwamba mke au mume, unamzoea mke wako, unamzoea mume wako.
Mm.
Lazima iwe namna fulani ambayo unajitahidi kujiweka katika mazingira ambayo kuzoeleka kwako hakupotezi thamani yako.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kukizoea kitu afu kupoteza thamani.
Mm.
Yaani afadhali unizoee au nikuzoee bila kupoteza thamani yako.
Ndio.
Inauma sana unapomzoea mtu alafu na thamani yake inapungua.
Ni kweli.
Utaanza kumtukana matusi ambayo hukumtukanaga mwanzoni.
Mm.
Utaanza kumfanyia vitendo ambavyo mwanzoni hukumfanyia.
Mm-hmm.
Siku zote value, thamani ya mtu ikishuka, kuna shida zinaanza kujitokeza.
Mm. Ni kweli.
Na hasa wale ambao umeoa au umeolewa na mtu ambaye haogopi Mungu katika hali ya matendo yake.
Ndio.
Yeye anaisha anajiongoza mwenyewe.
Mm.
Yeye tu ni gangwe, ni jeuri fulani.
Mm.
Yeye ni huwa haambiwi. Yeye ni yeye tu anajiongoza.
Mm.
Kuna mahali ukipoteza value yako, mambo atakayokuwa nakufanyia, utajenga machungu na machungu na machungu.
Ndio.
Na tutaangalia levels Kiswahili sana nini hapo tunasema levels, yani tutaangalia sehemu nne ambazo zinahusika sana sana na sana sana na swala la machungu ndani ya ndoa. Haleluya, machungu ndani ya ndoa. We done? Machungu ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuyajua haya kwa sababu yanatusaidia sana namna ya kwenda mbele. Sasa
Usisahau kusema kitu kimoja. Jamani, ndoa ina connection na moyo.
sawa kabisa.
Yaani ndoa, love has connection with your heart.
Yeah. Na hicho jamani,
Ndio maana hata Mungu mwenyewe anasema love me with all of your heart, because nikiukosa moyo wako nimekosa love yako.
ndio ndio ndio
Kwa hiyo hata kwenye ndoa kinachoanza kupendana ni moyo.
ndio
Sawa, macho yanaona, masikio yanasikia, anapeleka message kwenye moyo.
ndio
Kwa hiyo inapeleka message kwenye moyo, moyo mkiingia ndani ya ndoa, ile love ikianza kuwa disturbed inapeleka signals kwenye moyo. Moyo ukiguswa mambo yanaanza. Ndio sasa level za maumivu zinaanzia hapa.
kabisa. Na moyo
Mm-hmm.
tunaruka vitu vingine. Tunajua kwamba upendo ni wa moyo. Watu tunasemaga na kupenda kwa moyo, moyoni kabisa, tunajua hicho kitu.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sababu mapenzi na kwenye moyo, kwa hiyo hata machungu nayo
Ndio. Yanaingia kule ndani kule, ndio.
ni kwenye moyo, machungu nayo ni kwenye huo moyo. Kwa hiyo kule ambako mapenzi yalianzia ndiko na machungu yanakwendaga huko huko.
Ndio. Ya, ehe. Ndio.
Sasa sisi ambao tumeoa na ninyi ambao mmeolewa, ninyi ambao mmeolewa na sisi ambao tumeoa,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
lazima tulijue hili kwamba huu moyo kuna vitu lazima niviepuke, nisije nikasababisha machungu yatakayotumwa ndani ya moyo.
Ndio. Moyo ukiguswa. Ehe. Mm-hmm.
Maana machungu yakianza kuingia kwenye moyo,
Ndani ya moyo, Mtu atakwambia nakupenda ya hapa tu.
Zile hatua nne sasa zinaanza. Hatua nne zinaanza. Na hizo hatua nne ni hatua za machungu.
Aha.
Four levels of hurts in the heart.
All stages.
Au four stages of hurts in the heart.
The heart. Yes. Na ndio maana naongezea kidogo pasa. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tusikubali kuchwe tumeshika chungu.
Ndio.
Tusikubali usiku upite huku umeshika uchungu. Mungu anataka tusameane daily. Yaani kwa maana nyingine, husband and wife, I'm talking about husband and wife. Even if Mungu anaongea kuhusu the body of Christ, but I put this thing in a marriage perspective.
Ndio. Ndio.
Tunapokuwa mimi na mme wangu, Pastor ni mme wangu, tunapokuwa tumekwazana, kwa sababu you don't want that issue to go to the heart.
Ndio. Ndio.
Msilale kabla hamjafikia kusema mme wangu, leo nilikuuzi.
Ndio. Ndio.
Mme wangu, lile neno nilisema lile, niona kama sura yako kuipenda.
Ndio.
Mme wangu, unajua pale nilimpa mamangu hela bila kukwambia, lakini umekuja kujua, lakini nitakuwa nimekuumiza moyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnafanya repentance daily, kama vile ambavyo na uhusiano na Mungu. Biblia inasema kwamba tunajitakasa kila siku ili kumweka mwenzio kwenye sehemu ambayo moyo wake ambao unakuwa genuine to you uweze kuoperate.
Ndio.
Lazima kuwe na hali ya communication.
Yaani kwa lugha nyingine, ndani ya ndoa mume hupasi kuwa jeuri
Ndio.
na mke hupasi kuwa jeuri. Yaani lazima muwe mna unyenyekevu, humbleness. Unajua ujeuri ndio unasababisha mtu awe mzito kuomba msamaha. Yaani ngoja nikwambie mimi my principles, na huyu msichana anajua. This is not for him, it's for me and God. Mimi kuomba msamaha huwa struggle.
Ndio, ni kweli.
Mimi huwa si struggle. Kwa nini? Kwa sababu nataka hainipunguzii kitu.
Haipunguzi kitu. Ni kweli.
Yaani mimi nikikaa salama na Mungu, it is a number one focus.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikihisi kama nimekosa, wakati mwingine huyo atakwambia, hata kanisani kwangu ukiwauliza watakwambia, mimi hata mahali ambapo sijakosa huwa naomba msamaha tu, kwa sababu mimi napenda amani. Lakini najua kuna wanaume magangwe, yaani jamaa gangwe kweli, yaani kuomba msamaha kwanza. Kuna makabila mengine mimi sijui ni nini, sijui wamechomwa sindano, sijui wamenyoshwa nini, yaani kuna makabila, yaani mwanaume kuomba msamaha ndugu yangu ni kazi. Sasa najiuliza utapungukiwa nini? Mimi nisiingie huko, lakini nijizungumze kuomba msamaha. Kwa hiyo mume ukiwa umemuomba Mungu akusaidie kuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujishusha, na mke ukawa na moyo wa kujishusha, jamani, hiyo ni foundation ya muhimu sana kwenye ndoa yoyote.
Ndio. Ni kweli. Alafu
Unyenyekevu, hata kama wewe ni samahani,
endelea, endelea baba, endelea. Nimepata point.
una point, usisahau.
Point.
Go ahead, go ahead.
Kwenye ndoa pastor, hauwezi kuondoa utoto.
Ndio.
Kwenye upendo huwezi kuondoa utoto. Ndio maana utakuta mtu ana miaka 50 anamwita mke wake baby. Okay, endelea pastor.
Kwenye mapenzi jamani, yani kuna wanaume wengine yani unakuta sio soft, yani yeye, yani utakuta tu yuko mimi nakupenda bwana, mimi nakupenda, baby ujambo, nakupenda. Yani hata sauti inabidi ubadilishe, ndugu yangu mpendwa. Halafu mapenzi, hata ile sauti ya maombi huwa hatutumii kwenye mapenzi. Mke wangu nakupenda, nimesimama hapa nakupenda kabisa kwa nguvu zangu zote, na wewe amani kuna sauti nyororo inatumika.
Amen.
Baby nakupenda, unalegeza legeza kidogo, sauti inakuwa nyororo.
Amen, amen. Amen.
Ya, hata kama inakwaruza kwaruza, jitahidi. Wanasema ati mayai mabichi yanalegeza, mimi sijui, lakini nataka kusema tu kwamba ni kwamba ndugu yangu, jitahidi tu sauti ile iwe nani,
Hauwezi kutaka kujenga ndoa nzuri usiweke utoto. Kwa sababu wakati wa uchumba ulikuwa unakuwa na moto, hata mwili wako unakuwa na moto kila wakati, kwa sababu kuna hali fulani unapendwa kwa hali ya utoto.
utoto kabisa.
Yaani huyo
Kwani kuna kudekadeka. Alafu wewe mwanaume lazima umwache msichana awe anadekadeka.
njoo hiyo sasa. Ni kweli.
Yaani kuna mahali pengine mwache akuuliza maswali ya kitoto. Kuna wakati mwingine mke wangu huwa ananiuliza maswali kabisa yani la kitoto. Lakini nishajiambia huyu ni mtoto kwangu.
Mimi ngoja niwaambie
Na kwa sababu ni mtoto kwangu,
Unajua, ngoja nikwambie, waume wanatofautiana kutreat wake zao.
Acha kupiga simu jamani.
Kwa mfano, mume wako anavyokutreat, unajua Biblia inasema kwamba waume wawapende wake zao, lakini wake wawaheshimu waume zao. Hauwezi kumheshimu mtu ambaye hakupendi.
Naona sasa, naona shida ya kwanza.
Kwanza, from the beginning, kula mume kukupenda, unajiona uko safe, kitu ambacho siwezi kumuuliza mtu mwingine.
Kabisa.
Na nawaza nimpigie Baba Doni nimuulize hivi. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda Walmart, and then nilipokuwa nimeenda Walmart, nikawa nimewasha gari ikashindwa kuwaka. Nikampigia Pastor Doni, hivi gari na shida gani? Na hiyo gari ilikuwa ni almost mpya. Kwa hiyo sasa hivi gari nitafanyaje? Nikakaa pale dukani naangalia wanaume wanaopita, naangalia wanawake, nasema nikarudi ndani ya gari tena. Nasema ngoja nimpigie mara ya mwisho. Yaani hata ka kitu ambako ni kaujinga ujinga. Unataka kumuuliza mmeo, umeona kitu unataka kumuuliza mmeo, umenunua ka kitu umekula kwa sababu ya love mme wako, unasema ngoja hata nikavunja kakashata kapisi nikaweke, baadaye nimpe mme wangu. Yaani kwa maana nyingine hata kufa inawezekana mkafa pamoja. Maana ukiwekewa sumu kwenye chakula ukamwekea mumeo ukamletea nyumbani. Lakini nataka kusema ni kwamba hakuna love ambayo haina utoto.
Kabisa.
Kwa sababu utakuta wanaume wengine wanasema huyu naye ana utoto utoto kweli huyu. Hata kile hawezi kufanya. Yaani mimi mke wangu hata kile hawezi kufanya. It's not about hawezi kufanya. Maybe anaweza kufanya lakini anapenda mume wake amsaidie.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavimisi kwenye ndoa zetu, alafu tukiviona kwenye ndoa za watu wengine tunasema fulani ana ndoa nzuri sana. Hakuna ndoa isiyokuwa na conflict au kutokuelewana, lakini the way wana handle issue zao ndio kuna tofauti.
Najua hii topic ni ndefu, tunaweza tukaenda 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 tunaenda na inazidi kukolea. Narudia tena, ndugu zangu, mimi napenda kuongea na akina baba.
Ndio. Amen.
For some reason mimi niko hivyo. Mwanamke yoyote ni chombo dhaifu.
Mm.
Unapoongea na chombo dhaifu, sio jeshini. Usiongee na chombo dhaifu kama vile unaongea na kuri. Usiongee na chombo dhaifu kama vile unaongea na mwanajeshi. Ni chombo dhaifu. Hata akiuliza ujinga usimwambie ujinga huo. Usiambie maneno. Kuna maneno fulani ukiyasema sema sana yanakwenda kutibua moyo.
Mm.
Unaanza kupoteza kiheshima fulani ambacho ulikuwa unakipata. Mimi sipendagi heshima za nguvu. Yaani unadai heshima. Lazima uniheshimu, lazima uniheshimu, nitakutoa meno, lazima uniheshimu. Ha! Unajua heshima iliyokaa ndani ya penzi ni tamu sana.
Mm.
Lakini heshima inayokuja kwa sababu ya maguvu na mangumi, yani hakuna kitu cha kizamani sana kama kupiga mke.
Mm. Kweli.
Unapiga mke, yani kuna watu wanapiga mke, yani imagine unapiga mke kabisa kabisa na akili zako zimekamilika unapiga mke.
Alafu unampiga baadaye huo mkono huo uliompigia unaanza kumpapasa unasema nakupenda.
Huu ni ujinga.
Huo ni ujinga huo.
Yaani huyo huyo umeshamdunda unakuja eti mama, si mkitaka mfanya mapenzi mnaanzaje? Mimi sijui. Kuna wengine msema
Natosha. Basi natosha.
mama matofali. Mama matofali, hebu njoo chumbani hapa.
Amen, amen.
Mapenzi mengine huwa ni ndani ya gari.
Mm.
Unaona sasa kuna vitu vingine sasa na mama ananishika hapo kama usiende, usiende huko.
Asiende mbali sana.
Yaani unajua mkeo wa wapenzi nakwambia, mkeo wa wapenzi, yaani kuna mapenzi yaani mapenzi yanaendelea tu, yani cha msingi tu kuwa kuna heshima.
Tuwe tu hapa hapa. Mm. Yaani lazima kumfurahia mke wa ujana wako jamani.
Kuwa kuna heshima. Sasa
Hatuna muda mwingi sana duniani wa kuishi duniani. Lazima uweze kumaximize the love in your marriage.
Sikiliza, tulitaka kukaa hapa na ninyi kwa saa moja tu, muda hautoshi.
Ndio. Amen.
Tunatakiwa turudi kuendelea na swala la ndoa. Kwenye ndoa kuna mengi sana. Hatujazungumzia swala la fedha, hatujazungumzia ndani ya ndoa hatujazungumzia namna ya mawasiliano, hatujazungumzia urafiki unaofanyika, wewe mume unakuwa na marafiki wa nje, limits, yani mipaka, mke unakuwa na marafiki wa nje, mipaka.
Communication. Mm-hmm. Mipaka. Mm-hmm. Mm.
Kuna vitu vingi sana hatujazungumzia hapo ndani.
Ni kweli, ni kweli.
Majukumu ya mama ndani ya nyumba, majukumu ya baba ndani ya nyumba, vitu vya namna hiyo hatujavizungumzia, vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Tutarudi siku nyingine.
Ndio.
Lakini sasa wewe uliyeingia alafu kuweza kushare, tunakuomba ushare.
Amen.
Alafu tutarudi tena. Tumesema tumerudi Facebook Live, tutaendelea tena. Kwa hiyo nakuomba share kwenye Facebook yako.
Amen.
Alafu mama, tuishie hapa kwa leo, majukumu yanatusubiri.
Amen. Amen. Ni kweli.
Tunawapenda sana.
Amen.
Tutaonana tena wakati mwingine. Mungu akubariki sana.
Amen.
Usiache kutuandikia kama una maswali ambayo ungependa tuyazungumzie. Huu mwezi wa 5 mwishoni, tulikuwa na kipindi kanisani cha conference yetu. Kuna watu waliuliza maswali. Hayo maswali tutayajibu hapa Facebook Live.
Yes. Yes.
Tunayo maswali. Na wewe kama una maswali unataka tuyazungumzie hapa Facebook Live, tutumie.
Ndio.
Unaweza ukatuma kwa text, namba ya simu unaiona hapo nyuma yetu. Tuma kwa text. Unaweza ukatuma maswali yako kwa kutumia Messenger. Sasa wale ambao mnatumaga ujumbe kwenye Messenger alafu unaona upate majibu, jamani, mnaomba kwanza mnisamehe, mtusamehe.
Yaani tuna message nyingi sana.
Yaani kuna message nyingi sana, nyingi mno, kiasi ambacho hata huwa naogopa kwenda huko.
Nyingi mno. Ndio.
Yaani nyingi kweli.
Kweli kabisa.
Usitake nikakwambia ziko ngapi, ni nyingi mno.
No.
Kwa hiyo ukitumia WhatsApp it's very quick.
It will help us. Yeah.
WhatsApp, wale wenye WhatsApp, it's very quick kuweza kunani, tuweze kuyazungumzia maswali.
And then tumeongea kuhusu 4 stages of maumivu ya moyo.
We got. Lazima uyasikie kipindi kijacho.
Hatujamalizia.
Yeah.
Kipindi kijacho tutakwenda kwenye hizo 4 stages.
Hizo stage nini kwa Kiswahili?
Ngazi sijui.
Kama ngazi za machungu. Sasa ngazi ya mwisho ni uchungu umefikia mwisho, huwezi kurudisha nyuma gia.
Mpaka nyuma. Nachofuata ni divorce tu.
Huwezi kumrudisha nyuma huyo mume au huyo mke. Imefika mwisho, imegonga mwisho, bang. Sasa usipozijua hizi hatua, wewe ambaye umeoa au umeolewa, utazubu unaburuza tu.
Utakuwa unaburuza tu hizo Kwa sababu hatua ya kwanza iki happen, kuna kitu inabidi ukifanye ili kuzuia hatua ya pili isifanyike.
Unaburuza tu, unapiga tu, unapiga tu, unatukana tu, unapiga tu. Kabisa. Na hizo hatua zinatofautiana kati ya mwanamke na mwanamke au mwanamume na mwanamume.
Ndio. Ndio.
Kuna wanawake wengine wanajua kuvumilia sana. Unaweza ukaburuza kweli mpaka kidole kikakatwa.
Au mwingine anamburuza mpaka anafia ndani ya ndoa, anakufa na blood pressure.
Yeah.
Lakini mwingine hawezi kusubiri, hawezi kupata blood pressure, anasema no, no.
Blood pressure, utabaki naye wewe mwenyewe.
Kwa hiyo amekimbia.
Huyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni vizuri uzifahamu hizi stages, hizi hatua ili ujue kujilinda. Kumbuka kwamba Mungu anapenda na kuheshimu ndoa.
Ndio.
Na kuna baraka kubwa sana kwenye ndoa ambayo inajua kumheshimu Mungu.
Ndio.
Hatujazungumzia Mungu ndani ya ndoa. Yaani ukioa ukaolewa na mtu ambaye hajali Mungu, hiyo ni shida peke yake hiyo kwanza. Hiyo peke yake kwanza ni shida. Sasa ngoja tuishie hapo.
Alafu hatujaongea kuhusu ndoa na watoto.
Tunawapenda ndoa na watoto. Wengine jamani, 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 yako mengi sana lakini tutarudi.
Commitment ya wazazi kwa watoto.
Mungu awabariki. Tunawapenda sana yani.
We love you. Mungu awabariki sana, muendelee kutuombea.
Tunawapenda sana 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 sana.
Tunawapenda sana watu wa Mungu.
Bye bye.
Bye bye now. Amen.
Okay.
Amen. Mshukuru Mungu.
Baba anasema tumshukuru Mungu kabla tujawaacha. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawaombea watu hawa.
Hallelujah.
Wako wengine ambao saa hii tunapoongea wako kwenye geti la kutoka kwenye ndoa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Machungu yamefika mwisho.
Mfalme.
Wako wengine ambao wako katikati ya kujiuliza nitoke nisitoke.
Kimbilio, uzima,
Wako wengine hata usiku wa leo walikuwa wanalia, idha wamepigwa au wametukanwa.
faraja. Kwa jina la
Wengine wamedhulumiwa, wengine wamesingiziwa. Yako machungu, machungu, machungu.
Ndio Bwana.
Lakini sijaona mponyaji kama wewe mtakatifu.
Ndio Bwana.
Sijaona mponyaji kama wewe Mungu usiyebadilika.
Ndio Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ponya machungu hayo.
Ndio Bwana.
Ponya machungu hayo Jehova.
Damu yako ikaingie ndani yao.
Muokoe yule ambaye anataka kujiua.
Kwa jina la Yesu.
Muokoe yule ambaye anataka kukimbia.
Kwa jina la Yesu.
Muokoe yule ambaye amekata tamaa kabisa.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu ponya, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Hata mapepo yaliyotumwa. Kuna mengine, ndoa zingine mmelogwa.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Nasikia kusema hilo. Kuna wengine mmelogwa.
Kwa jina la Yesu.
Kuna ndugu ukweni wametuma mapepo kuichafua ndoa yenu.
Kwa damu ya Yesu.
Ni majini hayo, ni mapepo, ni uchawi.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Lazima mjue kujishika katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunatuma moto kwenye ndoa yako.
Kila anayetuangalia ambaye amerushiwa uchawi katika ndoa yake, tunachoma katika jina la Yesu.
Mapepo na uchawi tunachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu kila kazi ya shetani juu ya ndoa zenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Masamandadaba. The name of Jesus.
Hallelujah.
Father, we thank you now. We give you the glory, praise, and honor.
Hallelujah. Hallelujah.
In Jesus' name we pray.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Tunawapenda sana.
Amen.
Usiache kushare kwenye Facebook, usiache.
Hallelujah.
Somebody need to hear this. Kuna mtu anahitaji kuyasikia haya.
Ndio Bwana.
Mungu awabariki. Na kuna wengine labda hana Facebook, mtumie kwenye WhatsApp, wataona, wataipata.
Mungu awabariki sana. Haya mafundisho utayaona pia kwenye YouTube. Kwa yule ambaye hana Facebook atayaona kwenye YouTube kesho. Kesho utayaona kwenye YouTube. Mbarikiwe sana.
Amen, amen.
We love you.
Na pia hatujaweka siku maalum, lakini tutafanya hivi vipindi randomly. Kwa hiyo Monday na Tuesday hizi ni siku ambazo tumesema kwa tutakuwa tunafanya.
Jumatatu na Jumanne tutakuwa tunafanya na tutakuwa tunaingia saa 7 mchana. Saa 7 mchana masaa ya hapa Ohio. Sasa jitahidi kuona huko kwako itakuwa ni saa ngapi. Lakini sasa ukiona saa 7 imefika hatujatokelezea, saa 8 lazima tuingie. Kuna majukumu tunakuwa nayo asubuhi.
Ndio.
Hayo majukumu yanatushika sana.
Ndio.
Tumejaribu kuweka mipango vizuri ili tuweze kutoka kwenye majukumu hayo maeneo ya saa 5:30 asubuhi, tufike nyumbani tujiandae tuweze kufanya kipindi. Kwa hiyo tunafikiri saa 7 ni muda mwafaka, lakini wakati mwingine majukumu yanatuvuta zaidi. Kwa hiyo yanapotuvuta tunakwenda mpaka saa 8. Mungu awabariki, tunawapenda.
Amen.
Asante sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Bye bye.
Bye now.